بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika darsa ya risala Al-Ibda'u fi Kamal ash-Shar'i wa Khatar al-Ibtida' لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulianza jana kuisoma hii risala, na katika utangulizi Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akataja neema ya Uislamu na namna dini ya Uislamu ilivyokamilika, na kuwa hakuna chochote anachokihitajia Muislamu katika dini yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekibainisha katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi zaidi katika sunna yake. Kwa hiyo dini, walillahi alhamdu wal minna, imekamilika. Ingawa kuna suala hapa tulilitaja jana kuwa jambo la ajabu ni kuwa baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametukamilishia sisi dini yetu na kila tunachokihitajia katika dini yetu ametupambanulia na kutuwekea wazi, wapo katika Waislamu ambao bado wazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati dini imekamilika. Na nikataja mfano ambao lau kama mmoja wetu atauzingatia kwa makini, basi biidhnillahi ta'ala atajiweka mbali kabisa na uzushi. Kwa mfano, akaja Myahudi ama Mnasara akakwambia, wewe Muislamu, mimi nakuonea wivu sana, dini yenu imekamilika kabisa, hakuna mnalolihitajia katika dini yenu isipokuwa dini yenu imebainisha, na mtume wenu hakuondoka duniani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amemkamilishia dini. Kwa akaondoka akiwa amewaachia dini imekamilika kabisa. Hili jambo alizungumza nani? Asiyekuwa Muislamu. Akwambia wewe Muislamu. Waonaje jawabu likawa kuwa ni kweli, na sisi tuwashukuru na tukualika pia wewe katika dini yetu iliyokamilika. Na mwingine akajibu la, dini yetu haijakamilika, kuna mengine sisi tuyazidisha, kuna vitu hamna sisi tunataka kuongeza. Kisha akamwambia kuna jambo fulani tumeongeza na jambo fulani haliko tumeongeza. Yupi katika hawa wawili wamuona yuko sawa akili yake? Yule aliyekubali fadhila ya kuwa dini yake imekamilika, ama wa pili asema dini haijakamilika? Amini usiamini, wapo katika Waislamu ambao wazungumza kwa maneno na kusema maana al-yawma akmaltu lakum dinakum sio kuwa dini likamilika siku ile. Hamjasikia kusema hivyo? Wasema hivyo kuwa dini iliposhuka hii aya haikukamilika. Kwa nini wasema hivyo?
Kwa sababu Mtume salama aliishi baada ya hapo, kwani hiyo ndiyo aya ya mwisho? Akawa yatoa shubuhat. Hizi shubha zilikuwa zatakana zitolewe na nani? Na Mayahudi na Manasara, si Muislamu. So Muislamu aamini dini yake ni kamili. Lakini jawabu lake ni sahali. Iliposhuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, hakuna hukumu yoyote mpya iliyoshuka baada ya hapo. Kila hukumu iliyotajwa ilikuwa tayari ishatajwa. Kwa dini ilikuwa ishakamilika. Na ndiyo maana hii aya iko wazi sana, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilisheni nyinyi dini yenu. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen akapambanua hayo katika utangulizi, kisha akasema hivi: ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu, idha taqarrara dhalika indakum, ikiwa hili jambo lishabainika kwenu nyinyi, liko wazi, fahali an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tuwfiya وقد بقي شيء من الدين المقرب إلى الله تعالى لم يبينه. Kuna swali hapa zuri. Sema ndugu zanguni, jambo hili likiwa liko wazi kwenu nyinyi, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki kulikuwa na chochote katika dini ambacho hakukibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu itakuwa abadan la, haiwezekani. Mtume sallam aondoke kuna kitu amebakisha. La, abadan. فالنبي عليه الصلاة والسلام بين كل الدين. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha dini yote, hakuna kitu amebakisha. Dini yote amebainisha, imma biqaulihi, imma kwa matamshi yake, wa imma bifi'lihi, au kwa vitendo vyake, wa imma biiqrari, au kwa kukiri kitendo kilichotendwa mbele yake bila ya kukikataza, ikawa ni dini. Imma ibtidaan, imma yeye ndiye atasema lile jambo mwanzo kuambia watu kuwa hii ni dini, au jawaban an sualin, au akaja mtu akamuuliza swali akajibu lile jawabu lake ikawa ni dini. Wa ahyanan yab'athu Allahu a'rabiyan min aqsa albadiya, na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala hukadiria akaja bedui kutoka mbali, yuko mbali kabisa huko, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyatiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yasaluhu an shay'in min umuri ad-din, aja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza jambo katika dini. La yasaluhu anhu as-sahabatu al-mulazimuna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo hata wale masahaba walioko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawamuulizi jambo hili. Aja mtu kutoka mbali auliza swali lile. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanu yafrahuna an yatiya a'rabiyun yasalu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ba'd al-masail, walikuwa masahaba wakifurahi sana anapokuja bedui kutoka mbali kumuuliza maswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wao pia wafanya nini? Wafaidika kwa maswali yale. Na wakati mwingine akitumwa Jibril akija katika sura ya mwanadamu pia akimuuliza maswali nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akijibu, kama ilivyo katika hadithi maarufu, hadithu Jibril, akamuuliza akhbirni anil islam, akhbirni anil iman. Masahaba wakafaidika pakubwa kwa maswali kama haya. ويدلك على أن النبي صلى الله عليه وسلم ما ترك شيئا مما يحتاجه الناس في عبادتهم ومعاملتهم وعيشهم إلا بينه. Na dalili inaonyesha kuwa mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hakuacha chochote wanachokihitajia Waislamu katika ibada zao au katika miamala yao, biashara na mengineo, katika maisha yao, hakuna chochote alichokibakisha isipokuwa amekibainisha. Dalili yake nini? Qala yadulluka ala dhalika qawluhu ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waraditu lakum alislama dina. Hii aya pengine tuweza kuwa tuisoma, lakini wacha tukae kidogo tuizingatie hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Arafa, Hajjatul Wadaa, haji ya pekee aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam hii aya, ikawa ni furaha kubwa kwa waumini. Akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Nini maana ya maneno haya? Maana yake Muislamu, ikiwa mimi na wewe twaitaka dini iliyokamilika, basi ni wajibu wetu kurudi kuiangalia ile dini iliyokuwepo wakati hii aya ikishuka. Sio mwanielewa hapo? Sababu ile dini iliyokuwepo wakati ule ambao alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndio iliyoteremshiwa hii aya. Umeelewa hapa vizuri? Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Dini gani iliyokusudiwa hapa? Ile aliyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ile dini imekamilika. Kwa dini ambayo itakwenda kinyume na ile iliyokuwepo wakati ikishuka hii aya itakuwa bado haijafanya nini? Haijakamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kawatimizieni nyinyi neema yangu. Neema ya kukamilisha dini ni neema kubwa. Kwa hiyo neema ya dini iliyotimia ni ile neema waliokuwa nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ikishuka hii aya, waraditu lakumul islam dina, na nimewaridhieni nyinyi Uislamu kuwa dini yenu. Uislamu ambao ameuridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni ule Uislamu ambao ulipoteremshwa hii aya alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa kinyume na Uislamu ule utakuwa bado haujafanya nini? Haujaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyoridhia ni ule aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ikiwa hii aya umeielewa hivi ndivyo kueleza, maanake ndivyo ilivyo. Kuna yote apinga kuwa Uislamu ulioridhiwa na Allah ni ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Hakuna Muislamu atapinga hilo. Kuna mtu kweli aweza kupinga kuwa dini iliyokamilika ni ile aliyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Hakuna mtu aweza, Muislamu mwenye akili yake hawezi kupinga jambo kama hilo. Taib, kwa hivyo ili mimi Uislamu wangu uwe umenyooka, mizani yangu iwe nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wako vipi katika dini yao, na mimi niwe kama wao. Twenda vizuri mpaka hapo? Sasa kwa mfano mtu akakuletea jambo katika dini ambalo halikuwepo wakati hii aya ikishuka, akakuletea jambo ambalo wakati ule lilikuwa halipo, basi jambo kama lile kaa mbali nalo, sababu haiwezekani kuwa ni ukamilifu wakati halikuwepo wakati hii aya ikishuka. Na ndio maana al-Imamu Malik rahimahullah ta'ala, imamu Dar al-Hijra, akasema maneno yake mashuhuri, man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Yoyote anayezua katika dini uzushi akauona uzushi wake ule ni mzuri, basi huyu amedai bila yeye kujua au kujua, amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, bimaana kuna kitu amewacha hakufikisha. Kisha akasema hivi, dhalika lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na hiyo nasema kwa sababu Allah asema leo nimewakamilisheni nyinyi dini yenu. Kisha akasema hivi, fama lam yakun yawma idhin dinan, chochote ambacho haikuwa dini siku hiyo ilipoteremka hii aya, falan yakuna al-yawma dina, haiwezekani leo kuwa dini. Mmepaelewa vizuri hapo? Kwa yule Muislamu anayekuambia wewe kuwa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usiongeze chochote katika dini wala usipunguze. Wewe shikamana na yale yale aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ujaribu kwa kadri ya vile Allah atakavyokuwezesha kutekeleza yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao masahaba. Huyu akutakia kheri, akutaka wewe uwe na dini kama ile dini iliyoteremshiwa hii aya. Sasa aja mwingine akwambia wewe kuwa hii aya haimaanishi kuwa dini ilikamilika siku hiyo, kwani kila ambacho hakukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio si dini. Ushaona watu wengine wanasema hivi, kwa kuwa hakufanya Mtume sallam ndio si dini. Muulize swali hili, kuna jambo katika dini ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akisema ndiyo, basi Allah amemfadhilisha yeye juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake yeye ameweza kufanya jambo ambalo hata mtume ameshindwa, akalifanya yeye. Allah amempa uwezo yeye, ana amempa fadhila ya ibada ambayo hakupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akisema la, hakuna jambo katika dini ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulitekeleza, khalas amejijibu kuwa kila alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndiyo dini, na chochote ambacho hawakumwabudu nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani leo kikawa ni ibada. Umeelewa hapa vizuri? Kwa mfano mtu leo akaja akasema, mimi nasikia raha sana nikiswali alfajiri, tena vile swala ya somo kwa sauti, muonaje tuongeze ziwe rakaa 4 badala ya 2 alfajiri iwe 4? Rai muonaje? Waislamu watakubali? Kwa nini wakataa? Sababu kwambia la, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi salatu alfajiri raka ngapi? 2, sio 4. Basi kama vile unavokataa katika swala mtu yoyote azidishe hata rakaa moja, basi ukatae katika kila jambo la dini kuwa haifai kuongeza chochote katika dini ya Allah. Asije mtu akakuviringa, manake maskini waweza kwenda wewe ushasikia maneno haya ukayaelewa, ukamfuata mtu wamuone yuwazua zua, ukamwambia angalia, jichunge bwana, uzushi wacha, wewe shikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Akwambia nikuulize, kulikuweko magari wakati ule? Watu walikuwa wakipanda punda, mbona wewe wapanda magari? Mshasikia watu wasema hivyo. Katika mambo ya kidunia sheria haikukataza wewe kuzua. Tungefurahi lau kama wale wazushi wangelikuwa wavumbua ndege, wavumbua makompyuta ya ajabu ajabu, wavumbua hata kiribiti pia watengeza, ingelikuwa raha sana. Wameshindwa kuvumbua katika dunia, wataka kuja kwenye dini yetu watuvumbulie mambo. Dini yetu haihitaji uvumbuzi wako. Dini yetu alhamdulillah imekamilika, hatuna sisi isipokuwa ni kufanya nini? Kufuata. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacha katika njia nyeupe kabisa, lailuha kanaharia, usiku kama mchana, la yazighu anha illa halik, haiwachi hii njia niliyowaachia isipokuwa yule aliangamia. Kwa usije ukawa katika wale walioangamia, ukawacha njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh aendelea kusema, idha taqarrara dhalika indaka ayuha almuslim, ikiwa jambo hilo limekubainikia ndugu yangu Muislamu, fa'lam, basi jua, anna kulla man ibtada'a shari'atan fi dinillah walau biqasdin hasanin fa inna bid'atahu hadhihi ma'a kauniha dalala tu'tabaru ta'nan fi dinillahi tabaraka wa ta'ala. Asema basi jua kila mwenye kuzua katika sheria, kila mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa malengo yake ni mazuri, asema mmezua hii kwa sababu nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nisherehekee mazazi yake kwa sababu mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malengo mazuri, si malengo mabaya, yeye ana nia nzuri, lakini ataambiwa nini? Huu uzushi uliouzua pamoja na kuwa ni upotofu, Utazingatiwa kuwa ni kuitia dosari dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'tabaru takdhiban lillahi ta'ala fi qawlihi alyawma akmaltu lakum dinakum. Na uzushi wako utazingatiwa ni kuwa wewe wakadhibisha na kukataa maneno ya Allah aliyosema kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Muona hatari ya uzushi? Uzushi kitu cha hatari sana, sababu ukizua katika dini ni kama wasema kuwa dini haijafanya nini, haijakamilika, mimi naongeza. Ndio shekhe hapa asema bila ya kujua, pamoja na kuwa malengo yake ni mazuri, lakini ameitia dosari dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hadha almubtadi' alladhi ibtada'a shari'atan fi dini Allah ta'ala, sababu huyu mzushi aliyezua sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat fi dini Allah ta'ala, na sheria hiyo haiko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaannahu yaqulu bilisani alhal, ni kama yuwasema kwa ulimi wa hali yake aliyokuwa nayo, hata kama hatamki kwa ulimi wa matamshi. Inna ad-dina lam yakmul, ni kama asema kuwa dini haijafanya nini, haijakamilika. Li'annahu qad baqiya alayhi hadhihi ash-shari'atu allati ibtada'aha yataqarrabu biha ila Allah azza wa jalla. Sababu ni kama sema kumebakia hii sheria aliyoizua yeye ajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama uzushi katika dini ungelikuwa wafaa, kulikuwa hakuna haja ya kutumilizwa mitume, sababu hakuna haja ya mtume. Mtume haja kufanya nini kazi yake? Mitume wa Allah watumilizwa kwa watu kuwaelekeza namna gani watafanya nini, watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu binadamu aweza kujua Allah yupo, Allah ndiye muumba wake, lakini atajikaribisha na yeye vipi? Amwabudu kwa njia gani? Allah kwa rehema zake akatutumilizia mitume. Hawa mitume wakatufundisha sisi kufanya ibada aina mbalimbali, na wakatuonya kutokamana na hatari mbalimbali, wakatumiliza wa mitume. Sasa ukizua katika dini, kulikuwa hakuna haja basi atumilizwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ametumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tuambiwe sisi qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, tumtii Allah na tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tuambiwe hivyo? Sababu huyu Mtume alayhi salatu wasallam aliyetumilizwa kwenu ametumilizwa kuwafundisheni nyinyi namna ya kumwabudu Mola wenu. Kwa usije wewe na ibada ukaibuni wewe kisha ukasema kuwa hii ni katika dini ya Allah, wakati mtume aliyetumilizwa kwenu haijui. Mmefahamu vizuri hapa? Lau kama Muislamu haya maneno atayafahamu na atie akilini vizuri, atakomeka na kutosheleka na yale aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatosha. Na mimi nashangazwa na wengi katika watu wa bid'a, wakiwaona watu wa sunna wafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine huwazungumza na kusema munzidi nyinyi mwataka kila kitu basi tufuate. Kusema hivyo tuweza wapi sisi bwana? Kila kitu nyinyi mwataka tufuate bwana. Kumbe huwezi kufuata kila kitu. Sasa wazulia nini? Mwanzo anza kufanya kila kitu na huwezi. Kwa nini wazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati huwezi wewe kumaliza vile vilivyoko? Yani lau kama utatizama maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu aweza kusema mimi nimekamilisha kila kitu. Kuna mapungufu mengi tunayo. Sasa ikiwa tuna mapungufu katika kuyafuata yale yaliyopo, kwa nini tena tujiongezee mizigo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malengo ya kutumilizwa, wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Watu walikuwa na masirisiri bwana. Mayahudi na Manasara kuna mambo walikuwa wameharamishiwa, lakini alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahalalishwa, watu wakafanywa sahali, akatumilizwa na dini sahali kabisa. Hili lingine utawapata wazushi husema kuwa hawa wanaojiita watu wa sunna hao waita mawahabi wao wafanya dini ngumu. Hasa dini na ugumu mali gani? Dini si ngumu, sahali sana. Ni ufuate tu yale yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Na ujiepushe na yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sahali sana. Muulize, hebu nipe mfano mahali gani wafanya dini ngumu? Sidhani kama ana mfano katika hilo. Labda azue akwambie wale wakataza watu kula na umma. Kuna mmoja sema nini? Nyi kila kitu haram bwana, hata kutumia friji haram. Yani wewe waona sisi kule nyumbani tuishi na mawe mawe hivi, tukisaga tusaga na mawe, sio? Tupika kwenye vifuvu, sio? Hata kwa watu wa sunna kwa pikwa mabiriani, kwa pikwa pilau, kwa pikwa mandi, hizo hizo unazokula wewe pia wengine wala. Na hawazushi katika dini. Wala ni vitu vya kawaida tu. Hakuna aliyekwambia kula na uma ni haramu wala kula na kijiko ni, bali wengine tuwaambia afadhali na kijiko, maana apiga tonge huyo. Akila apiga tonge mpaka tumbo lalalamika, hey, zito hilo. Basi tukwambia kula na kijiko angalau lile tonge lipungue. Nani aliyekwambia kuwa kula na kijiko haramu? Sio kuweka friji nyumbani haramu. Wallahi kuna watu wasema hivyo. Sema ah bwana kila kitu kwao haram tu, haram. Kumbe amekatazwa ule uzushi anaofanya. Sasa uzushi ni uzushi, jiepushe nao, wewe shikamana na nini? Na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dini ni sahali, wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Pamoja na kuwa tusema huu sahali uwe katika mipaka ya kisheria. Haimaanishi tukisema dini ni sahali basi usiswali salatul jamaa au uswali salatul faridha ma'a aljamaa. Kwa hiyo basi dini sahali basi mimi naswali nyumbani bwana, siendi kuswali msikitini. Ule usahali pia lazima ufungamane na nini? Na mipaka ya kisheria. Hili pia muhimu kueleweka. Sheikh asema wa min ajabin, katika mambo ya ajabu, an yabtadi'a al-insanu bid'atan tata'allaqu bi dhati Allah azza wa jalla wa asma'ihi wa sifatihi, azue mzushi, azue uzushi unaofungamana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake. Thumma yaqul, kisha asema innahu fi dhalika mu'azzimun li rabbi, kwa kufanya uzushi huo amadhimisha na kumtukuza Mola wake. Innahu fi dhalika munazzihun li rabbih, asema hivyo amtakasa Mola wake. Innahu fi dhalika mumtathilun liqawli ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Akifanya uzushi katika dhati ya Allah, basi yeye atendea kazi ya kauli yake Allah, msimfanyie Allah washirika aliyakuwa mnajua. Adai hivyo. Innaka lata'jabu min hadha an yabtadi'a hadhihi albid'ata fi dini Allah almuta'alliqati bi dhati Allah ta'ala allati laysa 'alayha salafu al-umma wala a'immatuha. Wewe wastaajabu na mtu kama azua uzushi kama huu katika dini ya Allah unaofungamana na dhati ya Allah, jambo ambalo hawakuwa nalo wale wema katika huu umma waliotangulia na maimamu wake. Thumma yaqul, kisha asema innahu huwa almunazzihu lillah wa annahu huwa almu'azzimu lillah wa annahu huwa almumtathilu liqawli llahi ta'ala fala taj'alu lillahi andada. Mimi bwana, mimi ndio namtukuza Allah, namtakasa Allah, mimi kwa kufanya hivi ndio nafanyia kazi aya fala taj'alu lillahi andada, usimfanyie Allah washirika. Wa inna man khalafa dhalika fahuwa mumathilun mushabbihun, na anayekwenda kinyume na yeye amuita huyo amemfananisha Allah na viumbe, au nahu dhalika min alqabi su, au mfano wake katika vile wanavyowapagaza watu wa haki katika laqabu mbovu. Na hii ni kwa sababu ya kupambiwa na shetani. Shetani huweza akampambia mwanadamu lile jambo lake ovu akaliona zuri. Nitawapeni mfano. Kuna watu wakipatwa na shida huenda kwenye makaburi ya watu wema kama wanavyodai, kisha wakaomba kupitia wale watu wema, kama si kuwaomba wao, huomba kupitia kwa watu hao wema. Kisha wasema mimi nikimfikishia ujumbe huyu yeye ataufikisha kwa Allah, lakini mimi nikiomba moja kwa moja sikubaliwi, kwa sababu mimi nina madhambi, mimi nina kadha, mimi nina taksir. Asema hivyo bwana. Sasa wewe ukimwambia kuwa kitendo unachokifanya ni makosa, hii ndiyo shirk waliokuwa wakiifanya Makuraish, akawapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakisema ma na'buduhum illa Liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa watatukaribisha sisi na Allah, watatujiongeza tuwe karibu na Allah. Waomba kupitia masanamu yale, na yale masanamu asili yake ni watu wema. Kwa hivyo usifanye hivyo moja kwa moja kuangalia hivi, wewe Wahabi, wewe untumwa, wewe Wahabi wewe. Ah, sasa mvipi haya mambo? Si ndio tunkatazwa katika Qur'an? Sisi tunkatazwa jambo hilo. Wewe wafanya makosa, Allah subhanahu wa ta'ala atakaumuombe yeye peke yake, lakini sisi tufanya madhambi. Ah, sawa. Allah akwambia wewe Muislamu na waambia waja wake katika hadith qudsi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum, enyi waja wangu nyinyi ni wakosi, mwafanya makosa usiku na mchana, mwafanya madhambi, na mimi ni mwenye kusamehe madhambi yote, niombeni maghfira nitawasamehe. Nani aliyekwambia kuwa watu wema hawakosei? Ni huyu wali huyu, basi huyu hafanyi dhambi. Aliyekwambia nani? Ushasoma aya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawat wal ard u'iddat lilmuttaqin. Sasa hao wacha Mungu waliowasifu Allah, aliwasifu alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kisha akasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru adh-dhunuba illa Allah, ila akhir al-ayat. Tukaona kumbe wale walioandaliwa ile pepo wacha Mungu wale, kumbe huenda wakateleza wakafanya uovu, lakini ni wepesi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nani aliyekuambia kuwa wewe ukiwa na dhambi basi hukubaliwi dua yako? Ama wewe hujasoma katika Qur'an, Iblis alipolaaniwa na kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ombi alimuomba akasema, Rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mola wangu nibakishe mimi mpaka siku ya mwisho, nibakishe mimi mpaka siku ya mwisho. Hawa nitawapoteza watoto wake, huyu nitampotezea watoto wake wote, nibakishe. Allah akamwambia innaka minal mundharin, wewe utakaombi hilo nishakuacha, baki. Sasa Ibilisi ankubali ombi lake, wewe unamshinda Ibilisi? Wewe Muislamu, wewe unamshinda Ibilisi? Lakini kuna watu watakinaisha wewe kuwa wewe afadhali Ibilisi kuliko wewe. Akwambia wewe waomba, wafikiria utakubaliwa wewe bila kupitia kwao, au wewe ukubaliwi, dua yako ikubaliwe? Ah, ankubaliwe Ibilisi, itakuja mimi Muislamu jamani? Kweli nafanya madhambi, lakini si nitaomba maghfira, nimuombe Allah nisamee, si pia katika dua. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe nani? Allah. Ukitaka msaada utakiwa nani? Kwa Allah. Maneno yako wazi haya. Sasa anayekuambia wewe umuombe Allah peke yake, wewe wapewa propaganda nyingi ambazo wazungumza watu kwamba wewe bana huwapendi mawalii. Angalia shetani alivyokuambia wewe huwapendi mawalii, huwaheshimu mawalii, tena wawatukana, tafikishiwa mpaka huko. Sasa asije shetani akakupambia wewe amali yako mbovu ukaiona ndiyo nzuri. Wale watu waliokuambia wewe shikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wallahi ndio wanaotakia wewe kheri, wakutakia wewe ubakie kama alivyokuwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Wataka nini zaidi ya mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia masahaba asema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, basi hapo watakuwa wameongoka. Bimaana ukienda kinyume na alivyoamini masahaba utakwenda katika upotofu. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, utakuwa wakhalifu na kuwa asi. Na watu wanapoambiwa hivyo, aminini kama walivyoamini masahaba, wengine wasema haya, hawa watu wajinga sana, maneno mabaya wazungumza, hawajasoma, nendeni. Na kuna hii lugha mimi naiona siku hizi iko sana sana, Kwa watu wa bid'a wakimsikia mtu wa sunna azungumza, nenda kapige magoti usome, utafikiri yeye ansoma. Yani yeye anayezungumza hivyo utafikiri kasoma. Kwani sisi hatujui kama wasomi hao? Wewe angalia kuna wapi kwa watu wa bid'a wafanya kama wanaofanya vijana wa sunna katika kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi nusus za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhifadhi mutun mbalimbali, kisha kuhudhuria darasa kwa siku. Ana darsa baada al-fajr, ana darsa baada adh-dhuhri, ana darsa baada al-asr, ana darsa baina al-maghrib wal-isha. Katikati yake kwenye durusi, katika muraja wa Qur'an. Nionyeshe mmoja mtu wa bid'a kwa hivyo wanafunzi. Kisha mtu ami, mtu wa kawaida ambaye hajishughulishi na ilmu, eti amzungumzia mlinganizi wa sunna, amwambia nendeni mkapige goti amjasoma. Watu wa sunna hawafikii mahali wakasema wansoma, wako pale pale tu, wao ni wanafunzi siku zote, wasoma kila siku. Sasa jitafute wewe alama, wewe alama ndio jitafute sasa, wasoma. Alafu kabla tujaendelea mbele, hebu tusome suratul Fatiha kwa ahkam at-tajwid na makharij al-huruf, hebu soma. Sasa hapo ndio utaleta kizaazaa, ama utakuwa kama yule, kuna mmoja amwambia mwenzake kweli kabisa, waqul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Sasa yule mwenzake anashinda naye mwanzo, ngoja ngoja, hiyo ni hadithi ama ni aya? Mtu hajui kutofautisha baina ya hadithi na aweza kukuambia wewe ambaye umekaa kila siku wasoma, nenda kasome bwana. Lakini tutasema kwani hivi yahitajika mtu asome sana rocket science ili ajue kuwa atakana mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yani wewe wahitajika uwe imam katika dini ili ujue kuwa ni wajibu wako kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo kila Muislamu alielewa, ni jambo ambalo kila Muislamu alielewa. Tena akatoa mfano, kama annaka ta'jabu min qaumin yabtadi'una fi dini llahi ma laysa minhu fima yata'allaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pia staajabu na watu wanaozua katika dini ya Allah yale ambayo hayamo katika yale yanayofungamana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayad'una bidhalika annahum humul muhibbuna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha wadai kuwa wao ndio wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahumul mu'azzimuna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kuwa wao ndio wanaomuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna man lam yuwafiqhum fi bid'atihim hadhihi fa innahu mubghidhun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yule asiyafikiana na wao katika uzushi wao huu aambiwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe humpendi Mtume. Mshaelewa ya kusudiwa bid'a gani hapa? Maulidi. Jamaa wa maulidi huwaambia wale wanaokataa kupiga maulidi, nyinyi hamumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja mimi sipendi kuficha, ndio ukweli, wasema hivyo kuwa nyinyi hamumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kweli, sio kweli. Ila ghairi dhalika min alqabi su allati yulaqibuna biha man lam yuwafiqhum ala bid'atin fima yata'allaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mengineo katika yale mambo wanaowapagaza nayo wale ambao hawaafikiani na wao katika zile bid'a walizozua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min alajab anna mithla haula'i yaqulun, sema katika jambo la ajabu mfano wa watu hawa wasema nahnu almu'azzimuna lillahi wa lirasuli, sisi ndio tunamuadhimisha Allah na mtume wake. وهم إذا ابتدعوا في دين الله وفي شريعته التي جاء بها رسوله صلى الله عليه وسلم ما ليس منها فإنهم بلا شك متقدمون بين يدي الله ورسوله. Na wao wanapozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazua mambo ambayo si katika sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajui kwa kufanya hivyo wamemtangulia mbele Allah na nani na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sisi twasema katika kumaadhimisha na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata, kuwa nyuma yake, akifanya jambo na wewe wafanya, lakini wewe uko mbele yake kisha wasema muona bana mimi namuadhimisha, kisha wamwacha mtume wake sallallahu alaihi wasallam nyuma. Babako mzazi kutembea mbele yake si adabu. Babako mzazi aliyekuzaa si katika adabu kutembea mbele yake, watakana utembee nyuma yake. Kefu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wewe wataka uwe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kuna jambo wewe walijua ambalo hakulijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi uwe wewe ndio wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yule anayemfuata nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anachomwamrisha afuata, anachokataza jiepusha nacho, yule hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si kweli. Haya madai hayana ukweli wowote, ni madai ambayo wazua tu ili uwatishie. Unajua kuna alghazwu alfikri, vile vita vya kifikra ambavyo mtu yakupiga navyo, ukikubali tu ushaingia kwenye mtego. Asema shekhe, waqad qala Allah ta'ala, wakati Allah amekwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake, wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allaha sami'un alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia, mjuzi wa kila kitu. Sasa mimi na wewe juu yetu ni kufanya nini? Kufuata, si kutangulia mbele ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yani hii Qur'an wewe fuata, hii ndiyo sunna, wewe ufanye nini? Fuata. Kwa nini umepewa hii ndiyo Qur'an na hii ndiyo sunna? Ili ufanye nini? Ufuate vile ilivyo, usiongeze kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata Allah asema wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii huyu mtume mtaongoka. Sasa je, mtu akwambia mimi nakuona brother wewe, mmoja asema hivyo, mimi nakuona brother wewe umpotea sana wewe. Hii dini ingelikuwa itengenezwa maskani, ingelikuwa vituko kweli kweli. Mtu yuwakato kuangalia ufuata sunna, mimi nakuona brother upotea sana. Napotea vipi bwana? Kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, potea vipi sasa? Lakini yeye waona hivyo, lakini si ukweli. Wewe wamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma kitabu cha Allah, fuata maamrisho, makatazo jiepushe nayo. Soma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifuate, jiepushe na chochote kinachokwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi bila shaka utakuwa katika wale walioongoka, waliokaa katika njia ya sawa. Tumeambiwa na Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman ish fattabi'uhu, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Yani nyinyi kazi yenu ni kufuata tu. Muislamu ameinua mikono, ndio maana ameitwa Muslim. Muslim maana yake nini? Amejisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile atakavyoamrishwa yuko tayari. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, walikuwa wakisema sami'na wa ata'na, tumesikia na kutii. Ndio Muislamu anavyokuwa. Na katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuna nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtume aliyetumilizwa kwa umma wake ili umma wake wanusuriwe walikuwa wafanya nini? Wamfuate. Na ndio maana Musa na Harun walipotumilizwa kwa Firaun, Allah akasema biayatina antuma wa man ittaba'akum alghalibun, nyinyi na watakao wafuata watakuwa ni washindi. Na Isa alayhi salatu wassalam, Allah amwambia ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyamah. Kwa hiyo wale waliomfuata Isa alayhi salatu wassalam, Allah akawanusuru na kuwafanya ndio washindi. Ama kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, Allah akamwambia mtume sallam, ya ayuha nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah atakutosheleza wewe na atawatosheleza wale waliokufuata wewe katika waumini. Kwa sisi ili tuipate nusra ya Allah, tusalimike hapa duniani na kesho akhira, ni juu yetu tumfuate nani? Tumfuate, tusizue, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaendelea insha Allah taala kesho baada al-asr kile kilichobakia katika hii risala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Sallallahu an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.